Make me sweat.
Mfix hiyo kitu huko mwisho.
Make me harder.
Jezi ni pesa mingi.
Make me lose my breath.
Nyamaza.
So hapo kwa jezi ni pesa mingi.
Eh.
Nani alikuwa anaongea?
Mm.
Yuri, hebu endelea sasa.
Sema jesi ni pesa mingi.
Sema jezi.
Hamjamboni. Wadau, welcome to another episode.
Wa.
Episode 3 of For You Podcast. Leo karibu kwenye kipindi cha tatu,
Season 3.
Ni episode
Season ama episode.
Unajua maana ya season.
Episode 3.
Hii ni episode jamani.
Oh, episode 3.
Bado hajamaliza season 1.
Hata season
Episode 3.
Tutawaletea season baadaye.
Season 1 inaishia.
1 haja.
Eh.
Tutawaletea
Season 1.
Season 1 inaishia. Inaishia episode ngapi?
episode 20. 20.
Hiyo series kwani Prison Break.
Episode break inakuwaga refu.
Eh. Hiyo kitu kwanza una watch bana. My episode is in 120. Hiyo kitu ni big.
Mnakuanga focused.
Lakini kuna movie inaitwa Dirilis.
Hamwezi watch short stories, short movies.
Eh.
Season 1 iko na episode 138.
Eh.
Season 1. Mimi naenda kuwekea kwa sababu naomba kwanza space ni 32 GB.
Na wewe mwenyewe simu yako ni 32 GB.
Season 1 peke yake. Season 1 flash.
Na hiyo by
Oh.
Na hiyo flash kuna zenye zinakata kata unapata flash ya 32 GB nasoma 31 point something GB.
so hivyo alikuwa kuwekea incomplete season.
Mimi kukuwa niekewe.
Eh.
So imagine mimi naenda kuweka movie fulani, napata mtu mwingine amekuja kuweka season 5. Ya hiyo movie.
Eh.
Sasa, kama season 1 iko na hiyo. Sasa season 2 iko na ngapi? Season 3 iko na ngapi? Season 4 iko na ngapi?
Eh.
So ni kama TV series alafu ni ya Kiarabu Arabu inaitwa Dirilis. Unaenda itafute hapo, ione hapo.
Hiyo mia
Kwani mpaka tunawapea hadi suggestions za movie.
Lakini nishawaambia ni mbaya.
Hiyo naye ni fal.
Msi waste time.
Hiyo ni movie za mapenzi za
Zile za Wahindi
ni
Alejandro my
wanacheza.
kaza za Wahindi
love.
Zenye wanacheza kwa barabara wanao.
lakini ya Waarabu. Unajua baadhi ya movie za Arabu zimekuwa ngori sana.
Arabu wanakuwa na movie zingine ngori.
Mm.
Zile movie za kia wa Somalia au kina Al-Shabaab.
Ramchara mteja.
Ah, unajua mteja ni ya India.
Hiyo ni India bana.
Oh.
Madija Afro buda.
Oh, sasa kwani India
Ina shida ya kusave uchumi kwenda kuona movie za DJ Afro.
Ah, ndio hiyo sasa.
na Arab kuna tofauti gani?
Eh.
Arabians ni Arabs na Indians ni Indianas.
Tena kwa
Ati Indianas.
Sasa nikusaidie.
Say
Arabs ni Waislamu na Indians ni hao wanaabudu vitu gani
Mm.
Buddha.
hizo?
Buta.
Buddha. Umeelewa?
Tunafaa tuende India siku moja.
Guys, guys, kindly subscribe to our channel.
Mm.
Mlike hapo bana and always share, comment.
Mm.
Mnaweza sema kitu mnataka tuwaletee.
Mm.
Naam, semavyo wahenga. Mbiu ya mgambo ikilia, hakika kuna
Unaweza Kiswahili.
Amsha huyo, amsha,
jambo.
Mm.
amsha.
Leo naongea.
Haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Wahenga na wahenguzi hawakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa waliponena kuwa siku njema huonekana alfajiri.
Asubuhi.
Alfajiri.
Eh, asubuhi alfajiri wewe.
Alfajiri.
Kwani alfajiri si asubuhi?
Alfajiri si ni asubuhi.
Kwani huyu anasoma wapi?
Eh,
Wewe unasoma textbook badala ya kamusi.
Mzee.
Ah, lakini hiyo kitu inakuanga asubuhi, alfajiri.
Alfajiri.
alfajiri si ni asubuhi.
Alfajiri ya kupendeza ni siku njema, siku yenye
Mm.
Sawa DK.
baraka.
Ama wahenga na wahenguzi hawakuvalia soksi ya kiwete waliponena kuwa.
Soksi ya kiwete.
Mbona nakwambia nilikuwa mwandishi.
Soksi ya kiwete.
Eh.
Kwani
Soksi ya kiwete nilikuwa mwandishi.
Ah.
Nakwambia hizo isha alikuwa anaandika.
mi kwanza
Punde tu
Shida tu ni Max.
Ngoja, ngoja.
Max ndio alikuwa ananyimwa.
punde tu Mathayo alipoingia jijini, anasa ikamshika
Kiwete yako na socks. Kiwete yako na socks.
Kama soksi ya kiwete.
una
Aliponena kuwa unaandika hivyo.
unasema nini? Mishi mi conversation zote lazima ningeleta tu asubuhi.
alipo
Hata kama tulikuwa tunaenda kwa sijui Nairobi, nazirudisha asubuhi.
Eh? Unalivaa kwanza uoge. Uoge.
Muoge ile nini Kingdom of Frogs ama nini eh?
Nioge. Alafu
I woke up and went to the kingdom of frogs eh? The sun was twinkling sijui on my window.
From the eastern horizon. Hey.
Hadi horizon.
Nyinyi ndio mnaandikia watu mapoems huku nje za Valentines. Eh?
Ni nini?
Speaking of Valentine.
By the way, Ni ile wiki.
Hey, Valentine.
Nyinyi ndio mnaandikia watu.
Ni ile wiki.
Ni hii, si ile.
Eh,
Ni hii wiki.
Oh, ni hii.
mi usikia hata uzuri Wednesday niko na cut.
Ni mmejipanga aje wadau? Hmm?
Mimi niko na cut.
Wednesday uko na mimi niko na presentation media lab.
Sasa mnajifanya na ndio mmepanga kuzisikia.
Hawa watu wanakuwaga.
Nyinyi mlikuwa mnaambia like iwezi.
Hawa watu wanakuwaga
Yeye iwezi.
Mimi
wajinga hawa.
Hiyo siku hapana.
niko na presentation.
Eh.
Okay, jioni yake.
Deep down anajua tu aliiba.
Jioni yake umempangia ni happy turning zangu.
Eh, dina na
Anamwambia ati sai duka zinauza Bikreza.
Eh?
Zimepata pesa sana.
Ati sasa wale tena wanauza Big Red.
Zimepata pesa sana.
Eh, watu wanasafisha Garden City.
Ati ufanye haraka haraka hizo vitu zinakwanga.
Mm.
Uto to people to pimples tuishe sahi mapema mapema.
Mm.
Ai,
Hey!
to pimples.
To pimples.
Tuishe mapema mapema.
Mnajua hizi vitu.
Hey!
Mtaniharibu.
Hey!
Ati people zishe mapema.
Ah, mjali.
Mapema mapema.
Simba you must be a biologist.
Chemist sahi machemist ndo
Eh?
Huh?
wanaokota hizo madola za malapitu.
Eh, sasa hii masaa mapitu pia zinaenda. Hebu enda usitafute statistics.
What?
Mapitu tu.
Pitu zinakombolewa saa hizi, sasa hivi kuenda na maviaga.
Tumeza kanjugu.
Mm.
Na tafadhali watumie mipira.
Imesonga kusonga. Mm.
Watumie mipira hiyo siku, hatutaki watu wa
Eh, hataki watoto watakuja lini?
September guys, eh?
September.
ni September.
Si
Ni watakuwa ma September.
Watakuwa September.
September, ni watu wa November.
Watakuwa November babies.
Watakuwa November.
Mm.
Eh.
November babies.
The November babies.
Yes, siku mazee kama uko na mtu wako mazee.
As in October.
Mm. Mimi nisikia by the way niliona
November.
October.
ati dem hiyo siku by the way mimi naona imekuwa madem wanaifanya kaa hiyo siku ni yao.
11 minus.
Hiyo siku ni ya madem kweli.
12 minus 2.
Mademu huko wamejiona.
12 minus 3.
Wewe ngoja. Valentine's. Valentine's ni siku ya madem ama ni siku ya wapenzi tu?
Wapenzi, hata mzazi unaweza bana.
Hata mzazi unaweza Valentine.
Eh.
Ama huwezi.
Nisikia wapenzi, mamako ni mpenzi wako.
Kwani wewe upendi mamako?
Upendi mama yako.
Mamako ni mpenzi wako ama ni mzazi wako?
Ah, we kwenda.
Si ni mzazi wangu, lakini mtu hawezi peleka mamake out kama Valentine, siku ya Valentine's mteke Valentine.
Kwani ana bwana?
Ah, nyinyi ndio.
What have you?
Eh, kazi ya babako ni gani?
Sawa, watu mawido na mawido wanataka nini?
Bwana ni Mungu wao. Mungu ni Bwana wao.
Hiyo swali ni mzuri.
Mungu ni Bwana wao.
Ama hiyo swali ni mzuri.
Obviously ako na watoto.
Hmm?
Si kwa Biblia imeandikwa Yesu ni Bwana wa
Ako na watoto.
Hapo naye ni kutumia Yesu.
Wa wajane.
Yesu awapeleke Valentine.
Unatumia jina ya Yesu vibaya.
Hmm? Hapo naye umeweka Yesu mbona?
What have you prepared for him?
Hmm?
and what have you prepared for her?
For Azi like si tumeshapeana kutoka huko nyuma, tumepeana.
Prepared alisha prepare kitambo.
Si hata this bana this
Alishakanyoa.
So, okay, my ladies wana expect hao ndio
Valentine. Eh? Bana.
Alishakanyoa.
Mimi kwanza
wakuwe gifted. So mi kama boys sifai kugift hiyo siku.
kuna video fulani niliona bana maboy
Ah, it's a two way round.
Nimuuliza swali.
Mi sioni kama ni kitu fix ati dem peke yake ndiye anafaa kwa kupewa.
But mademu wamefanya imekaa ikawa siku yao, si ndio?
bana.
Sasa wewe ni dem mwenyewe una date labda.
Zee, tukue tu realistic hapa.
Tukue mimi
Si mademu, hadi wewe sio siku nangoja upelekwe out.
Sikia, wanakuanga na Valentines.
Mbona wewe hiyo siku simpeleke out?
imagine pia mimi niko na akili, kwa akili yangu najua kuna kitu nafaa nimfanyie.
Basi.
Hata sijui
Yani huyo ni wewe
Wanakuanga na Valentines.
Huo ni wewe, but kukua realistic tu saa hizi.
like but 90%. 90%.
Percentage gani hapa inaongojea ipelekwe out?
90% girls.
Si ni mademu?
Unajua sasa madem kuna kitu moja.
Na 10% ni wenye hawana mambo.
Si ndio? Kwanza unapata dem ana demand, ana demand, ana demand, unashangaa.
Nakwambia mademu huko wameweka sherehe zote zao.
Eh,
Valentines, Mother's Day, sijui Girlfriend's Day, Sisters Day.
zote
Na kuna wana boyfriend's day.
gani hiyo?
Mnachukuanga mpaka hiyo mnasema wale nyawana. Mpaka Men's Day ati for all single mothers.
Ati sasa juu nimekuishia, si unitumie ka kitu.
Ah, wewe na watu unajuana nao hapana.
Nimekuishia boyfriend day sasa.
For real.
Eh?
Ai.
Inakuanga hivyo walai.
Watu eh.
Sasa mnanigeuzia kwani mimi ni wao?
Hata birthday ni yako, lakini unasikia mtu bana
Lakini babe, babe, babe.
Tumie ka kitu.
walai sio umetumwa tumwa vitu walai sio nikia hata kachuani.
What do you people date? Sijali.
Mimi siwezi kudate.
Eh,
Unajua pia unajua unajiangalilia wewe. Si tunaangalia overview according to statistics.
yote. Hata kuna video fulani niliona mademu walikuwa wanahojiwa ati what umeprepare nini for your man?
Masiku za Sims kuona dust.
Ati nothing like mimi nangoja ati anipeleke wapi?
Ati kitu mimi hata niliona mimi.
Like I'm like
Mimi hadi mimi naona ati zawadi kubwa yenye dem anakufanyia ati hiyo siku ni kukupea mechi.
ni
Hiyo ndio zawadi dem anaofa hiyo siku.
alafu wengine wanasema socks bara, socks ni nini?
Hiyo ati socks. Mtu yani kae mpaka Valentine
Socks ya 50.
Socks.
unaniletea socks ya 50.
Ati socks.
Aya, wewe dem mwenyewe enda mnunulie stocking.
Ya 30.
Hapo sasa hata mtakosana.
Vita buda.
Ui!
Vita.
Hapo mnakosana.
Lakini nyinyi, ai.
Vita. Hmm?
Achaneni na story ya Valentine.
Wanataka maua, maua yenyewe hata mimi sisikia inatoa harufu.
Ah,
Kusema ukweli. Ama mimi nanusa
Plastic.
Mimi kwanza
nini?
Plastic.
nilienda kuuliza 160 bara hata ni kama iko.
maua ya 160 bro.
Eh,
Hiyo ni gani? Pelekeni fresh flowers. Fresh flowers at 500 bob pale tao.
Hiyo fresh flowers ni 30 bob. Sitauzwa.
Acha tutafute mtu amededi.
Ni 30 30.
500.
5 so.
Acha tutafute kamse kanye kamezikwa juzi tung'oe
Nisikia moja 30. Kandui.
Kandui,
Yeah.
huko maua.
rose, ile rose.
Carrot flower moja ni 30.
Eh.
So unapangiwa hiyo 30 kulingana na pesa yako. So unaweza kwa hiyo nini?
Mm.
Mtu ama
Nasemanga 1000 flowers.
Bouquet.
Okay.
Eh.
kwa hiyo bouquet sasa inaweza jaa.
30,000 hiyo ni 1000 flowers.
So unachukua 2 3 so unaweka hapo na
Hizo ni 30 ngapi?
Hapo unamwekea
wanamwekea hizo.
Kwa nyumba.
maua saba 210.
You are okay.
Tutesa. Mwambie news of the week.
Hawa saba ni mingi. Ama unachukua moja yenye iko na miba tu aimdunge hapo achane nayo.
Ni venye una dem bro, tunakuelewa.
Huyo kijana kwanza.
Kuna ni savage.
Savage. Wewe hata hajui.
Unampea miba.
Hadi hizi story najua urelate saa nyamaza tu.
Atakosa kukudara.
Unampea miba inamdunga, inararua hizo vidole anaachana nayo hata iitisha tena.
Atakosa kukudara. Buda.
Kuwa na akili.
Hiyo ni kukua challenge.
So relax bana. Tafuta tu dem afute na story. Najua shikanishi.
Wewe relax, story mimi ndo napiga, si wewe.
Wa.
Sawa, pole.
Pole.
Eh.
Oh, kuna
So umesema aje hiyo siku?
Hiyo siku bana.
Hiyo siku yenyewe.
Mi personally, hiyo cut siwezi hepa.
Mm.
umeanza aje cut?
Ni presentation.
Oh!
Mume
Cut gag. Ndio hiyo.
You must be a genius.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
You must be a genius.
Huwezi hepa hiyo cut.
Hiyo cut siwezi hepa.
Hiyo tarehe 14 huwezi hepa hiyo cut.
ako na watu wengi. By the way, Cyprian, wewe enda tu cut. Wewe enda fanya cut
Zee.
Unajua hata hujashika bado.
Cyprian.
Cut. Huyu nakwambia ako na akili ndogo kama kuku huyu.
Haizi hapa hiyo kitu.
Siwezi.
Miau.
In the gate.
Sasa hiyo unashika. Sasa hiyo unashika.
Akili ndogo. Huyu anafika kufikiria.
Eh, una load.
Ah, hapana.
Eh.
Ni venye mimi nafikiria
Ana load cutting is a great one.
kwendeni huko. Ni venye mimi nafikiria kiuzuri, like in a pure way.
Kwanza hizo
Na nyinyi mko na mind zenyu chafu chafu.
No, no.
No.
Nijue ni purity.
No.
Kama wewe ni antirada, wewe ni antirada, hapana
I'm pure.
Wewe ni antirada, sijui ulifikaje huko.
kujitetea. Wewe ni antirada tu, hata mambo mengi.
Hakuna ati antirada. No,
Ah.
Kwanza hizo TV za Great Wall.
no, no, no.
Mm.
Bado ulikuwa unazungusha area.
Mm.
Watu wanaosha alafu unasikia kidogo kidogo fanya mchele, alafu unasikia enda zungusha area.
Hapo hapo.
Hapo hapo tu.
Imeshika. Hapana, zungusha tena. Imeshika huko tu hivyo.
Left right, left right.
Hiyo siku ndo ulikuwa unasikia vitimbi ya kina Mogaka.
Bana them days.
Mm.
Those days.
Ah, time ya ule msee anaitwaje?
Good old days when chapati was chapati.
Nini RIP to him Charles Ounda.
Chapati.
Mm.
Charles Ounda ni nani? Nani huyo?
Charles ule wa Makutano Junction.
Au nimeona huyo jamaa amededi.
Alijidedisha nisikia.
Hata alijidedisha.
Eh, ni alijidedisha.
Aje.
Sijui.
Alikuwa mgonjwa.
Alikuwa mgonjwa.
Mimi sasa sijui ona tusijump hatujui, but rest in peace.
Amekuwa mgonjwa. Manze huyo jamaa alituundia childhood bana.
By the way, Makutano Junction.
Ulikuwa unaamka saa 3 asubuhi.
Alafu sasa ulikuwa ulisikia
Ii, hey, mdau hiyo siku unaosha vyombo bila kuambiwa enda uoshe vyombo.
No son, no son.
Have some fun with no zone.
No zone.
Alafu Makutano Junction, si ndio?
Eh.
Zilikuwa zinafuatana.
Hey, kuna slack.
Alafu kale kagari kana ataenda wanaenda kwa
Kale kagari.
alafu
mahali hivyo na wanaventure hapo mnafunza hapo.
Kwa mikate.
Mimi nakwambia nilikuwa na mwisho wa asubuhi na mamangu naambia niamshe.
Bana saa 3 asubuhi ilikuwa nice.
Alafu after hapo ni super striker.
Hey.
Kwa Strikers night ilikuwa hatari.
We go back, eh?
Ah.
imagine sasa kuwatch ulikuwa na watch
Alafu tinga tinga Chelsea.
Tinga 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 tinga.
Tinga
Tinga.
Ruka juu.
tinga.
Cheza kidogo.
Tinga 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 tinga.
Ah, lakini unakuwa na akili.
Eh.
Taste of Africa. Hey.
Eh, mbona uko na hizo?
Eh, zilikuwa zinashika.
Azili.
Why the giraffe has a long neck?
Eh?
Buda.
Lakini nazo so zako ni jaba.
Why the lion is the most nini feared animal in the nini world?
Lakini hizo story
Basi hizo kwa wachana watoto siku hizi bana katu unaona nikatuza vizuri.
Akili kids haileti. Wako tu hapo tu akili akili.
Ah. Akili akili.
Ah.
Ah, basi.
Alafu sasa ukiwatch game ya huko ulikuwa unapata tu kama amevaa yellow,
Ah.
Mm.
hiyo sasa lazima jezi yake ikuwe white. So ulikuwa unafanya ni white black, white black.
kuvaa yellow wapi?
Like sasa hizo ma teams hata kama wanacheza juu ilikuwa black and white. So mjuaji
Kwa TV ya black and white.
like
Eh ba. Eh.
Bro, nini?
Kwani tinga tinga tena ziko kwa TV ya Black and White?
as in like games si bado kulikuwa na hizi ma World Cup.
Ndio nashangaa.
Zilikuwa zinachezanga
Oh, hizo wewe umeenda 19, si tuko 22 matuo.
Sisi tuko 2012 hapa. 2012,
2012.
bado
2012, 2010, kwanza 2011, acha niseme 11, 12, 13 hapo.
209.
Si ndio na zote zilikuwa huko.
209 huko bado TV ni black and white.
Hakuna.
209 unafaa kuwa ume.
209 ni black and white.
Hapana. Mi bana wewe unajua bana mi bana 28 nilikuwa sijui class 2 nilikuwa naona hiyo vitu.
Ai.
Bana black and white haikuwa 28.
Ah, eh bana.
Sijui, lakini 209 kitambo.
Ilifikanga mpaka 209.
Kwani hamkuwa na TV?
Mpaka
Hizo zilikuwa ndo zimeweza kuisha kwa macho.
Sasa niliota Makutano Junction, nikaota Tinga Tinga Tales.
Ulikuwa unaenda kwa jirani. Wewe ule unaenda kwa
Huko anapoa story.
Ah,
Wewe kwenda shule
jirani.
sawa basi.
anapoa story.
Kwa jirani anaosha vyombo.
Huko ndo
Haina shida, haina shida.
Enda kwa jirani anaosha vyombo, anaenda kuona TV.
Haina shida. Watu wangu wa Kayole. Pale Dhahabu Primary.
3560.
Hapo nyuma, imagine. We, naenda kwa jirani wapi Kayole?
3560.
unapata kuna beshte yako anapigana watu nyongla.
Alafu hakuna vitu inasema kwa chakula ya wenyewe. Na ndio mzazi wako anakwambia usiende kwa wenyewe.
Kwanza ulikuwa unakataza. Ivano unaenda wapi? Saa hii saa ngapi?
Mzazi amekuingizia baridi, alafu asikie umekula kwa wenyewe.
Asikia umekula kwa jirani.
Hiyo ni vita.
Alafu jirani hawezi msaidia. Ati mama nani usimchape?
Mwache simchape.
Amekula tu kidogo, ni mtoto.
Amekula tu kidogo sahani tatu.
Ah, au ikifika usiku. Nilikwambiaje kuhusu kula kwa wenyewe?
So unaenda kwa wenyewe kesho yake utakula?
Huyu mtoto ni wako.
Ah ah.
Mimi nimeshiba. Sasa uko maulenge.
Unasikia njaa? Utakula? Ah ah.
Ah, ah. Wanakuwekea hapo wakiturn left right. Eh, umesafisha sahani bro.
Ah, bado unakuwa unaingizia uko na itabidi wakubembeleze kwanza.
Umesafisha wapi? Bro, unakumbuka maulipo ulikula.
Kwa huko kuchapwa na miti ya mboga.
Eh, eh. Mpati
Mzazi anatoa hivi mboga hivi hivi hivi.
Twa.
Sera sera unafanya ufala.
Oh.
Unagonga leo miti ya mboga.
Kwanza ya managu ile mingi.
Hey, our mothers.
Ile ya managu sasa
Hiyo ndio ulikuwa unaweka hivi nakwambia hivi. Mimi kwanza nilikuwa nakula chakula kaa jaba baba.
Inasema
Nimechoka hivi naweka tu ugali hapo.
Imejaa.
Kwambia slippers ikiwekwa hivi.
Eh.
Nakwambia.
una meza yote.
Nakwambia natafuna na meza wewe.
Hey, man.
Eh,
But
Hey.
form za kitambo yenyewe zilikuwa tu.
eh, na eh,
Watoto wa siku hizi by the way hawana heshima.
Hmm?
Unakula maringo.
Watoto wa siku hizi hawa ringo sawa sijui Weetabix.
Weetabix.
Cerelac.
eh.
Haya haya. Sio kwa hapo malonde ugali.
Malondo uji.
Malondo ni kitu kingine hatari.
Hmm?
Malonde ugali.
Snack.
Hiyo unaumanga hivi cha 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 ama siku mnapika chapo saa tatu.
Eh, eh.
Unajua ni kwetu tunashika culture. Kila saa tu lazima tupike chapati. Tangu nilikuwa mtoto. Tunaweza tu weekend ile weekend vibes. Weekend vibes.
Unarukaruka hapo nje tu unajua tu.
Yaani unacheza cheza tu karibu na jikoni.
Unacheza cheza tu hapo hivi.
Chapo ya kwanza kivu na kati wako kwa nusu.
Unaenda ulikuwa unacheza na mamore wako ambia, unajua sisi
Hey.
Leo skill tunapika cha.
tunapika leo chapati. Unajua sisi tunapika leo chapo.
Hey, DK, we were best at that.
Unakula kula kuku hadi unawi.
Unajua
Unakula kuku unawi.
Eh,
Ndio kesho asubuhi eh?
Unajua unaona hivi.
ati nyinyi mnakula nini leo?
Unafanya. Ama unamwambia nusa nusa nusa.
Eh?
Hey.
Inanuka.
Ah. Wala hivi
Eh, hiyo sasa kula mboga
hadi kale kakuanza kakuosha pani.
for real hadi Christmas. Christmas mnapiga luku hapo mnatokea masaa 6. Sasa hiyo umeamua unapita hapo unaambiaje?
Alafu uko una nguo ya Christmas hiyo siku eh.
Ona sasa ume pocket hivyo unafanyia.
Eh, mi Christmas kuna
Ona, ona. Unafanya
na viatu.
So viatu ni ya mtumba kama wewe. So ulinunuliwa like 12 December hapo umeiweka tu. Umeweka mama anakwambia alafu kwanza naye kwanza ikiwa kwanza nguo ya Sunday.
Hata upe wangu ivae.
Unajua mimi sikuwa navaa nguo ati naweza amua sasa hivi nipige luku.
kuna zile ngoma na uko na muzanga.
Eh, eh.
Nguo zimewekwa na mzazi.
Mimi nilikuwa na nguo zimewekwa na mzazi.
Alikuwa anakuchagulia.
Yeye anakuchagulia.
Hizo enzi zilikuwa tamu. Yeye mzazi anakuchagulia nguo.
Sunday anakuletea.
Wachana watoto wa saa hizi. Unasikia watoto wa siku hizi, "Mama, I want to wear this.
Eh.
Yes, the pink one." Sawa. Hao ndio watoto wa saa hizi. Sisi hatukuwa na
Na viatu za yellow.
Wewe.
say.
Nimekula nini?
Unaenda hivi, umewekewa hivi yako bana.
Amkuwa na say ni hiyo.
Na viatu za yellow.
Umepigiwa pasi.
Na viatu za yellow.
Mzazi anakufunga button hapa juu hata ajali joto ni nini. Mimi kwanza valishwa t-shirt tatu navaa vest.
Anakuwekea plus coat.
Shirt,
T-shirt.
Alafu na shirt.
t-shirt, alafu shirt.
Shirt tatu bana yenyewe ni moja ilikuwa inaogopa.
Alafu na sweater. Alafu na sweater.
Kwa alafu na sweater.
Mama yangu.
Sio juu imemulika alafu tena umewekwa kwa kaba kwa gari katoto kadogo kamesunduku hata bip. Ake katoto kamefura hivyo nafikiria mtoto amekula vizuri. Kumbe ni manguo ameru.
Mamangu amenunua dress ana make sure.
Mtoto amefura kama bomu.
Eh, mama amekununulia dress ana make sure imepita nini hapa.
Wewe sasa hata
Sasa hiyo na ameongeza skin tight ndani na pumps.
Alafu anakununulia nguo kubwa. Anakununulia nguo kubwa intentionally.
wewe sasa
Ati hii ndio inafanya
Eh.
ulikuwa mdogo ulikuwa unataka kuonyesha nani mapaja?
ugrow. Hii ndio inafanya ugrow. Eh?
Lakini
Ah, ulikuwa mdogo ulikuwa unataka kuonyesha nani mapaja?
Sikia, mtoto
Uniache cha kuniingilia wewe.
mzazi anakununulia nguo kubwa intentionally. Ati hiyo itakuwa kuwa nayo.
Fika nayo class 8.
Ah, usikie uko sawa, uko sawa. Zunguka. Ah, baba nani? Unaona vile inakaa?
Umeng'aa.
Eh, nguo iko sawa. Na ni 200 tu, si pesa mingi.
Aga, zile status za wazazi. Unajipata amekunyorosha hapo Facebook bana.
Mimi nishanunuliwa viatu za Christmas.
Chwa. The product caption, the product of my
Kwanza unakaa hivi, unakaa hivi. Of my womb.
the product of my womb.
Sasa picha amekwambia smile. Umeona mwisho smile wewe kwa picha.
Eh.
Eh, kwanza mzazi ashai kupiga picha.
Smile, smile, smile.
Mzazi ashai kupiga picha.
Eh.
Ana zoom, mpaka ameweka tu hivi.
Wacha mzazi, wewe unaona hata babako anaweza jipiga selfie. Enda kwa kamera roll ya
Eh.
Unaona tu amewekelea hivi.
buda yako. Enda angalia kwa picha za buda yako kwa gallery.
Ay, wangu wanakuanga hivi.
Unapata selfie.
Eh,
Sasa inamtoa, unaona hadi shingo imejikuna.
Ame
Ah, wewe nitaambia baba yako wewe.
miadi niliona kukaa.
eh.
Wewe nitaambia baba
Kukaa alafu sasa unajua
Ah, wewe acha babangu
yako wewe.
anafinya na hii mkono, hawezi finya na mkono moja.
bana. Nampenda, I love that man.
Anatumia hivi za kufinya. So uso iko hapa, mapua imejaza.
Sasa
Ana make poor decisions.
imagine sasa Diki angekuwa anapiga sasa hizo picha.
Dikera hapana. Ingeweza kukapta hapa.
Eh, ningekuwa napiga tu hapa, hapa hivi.
Unapata tu imepiga imechukua tu huko.
Hivi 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 peke yake.
I am fearfully and wonderfully made.
Miguu tunakuwa mwili.
Utapewa mwili mpya.
Sijali, mbingu utakuwa mwili mpya.
Utapewa mwili mpya mbinguni.
Ah.
Mtoto
Yenye iko na mapua mzuri, kichwa mzuri kidogo.
Eh.
Umeona story fulani huku Embu. Ako kamode fulani bana. Alikuwa na ka girlfriend kake.
Kwanza unasikia ni ex.
Sasa hajakuwa ex bado. Sasa si unajua ndio hiyo ana date date nini nini, sijui sasa huyu dem alimcheat. Acha huyu mode sasa aone hivyo. Kila wanaume wanakuwa mafala. Unajua tu juu ya dem.
Hey, we are gorgeous people.
Huu mwalimu.
Why love is ndio maana
We are wonderful people.
Ah, ngoja, ngoja sikia kwanza.
wanasema love is the greatest commandment.
Huu mode ameenda kujiua juu ya
Fear those women.
Hapo akadaisha aje.
huyo dem. Alafu anasema azikwe Wednesday, siku ya Valentine's. Alafu MC mwenye atasoma eulogy, akwe huyo girlfriend yake.
Ah, oh, dem hata obviously atakujiomba tu.
Aliandika note.
Eh, akiacha.
Akasema kwa MC, mwenye ata MC ya kwa girlfriend yake.
Hiyo unajua ni will.
Eh, asome
Hiyo unajua
Ah ah.
eulogy.
hiyo ni will.
Mwenye anasoma eulogy ya kwetu dem yake.
Aseme unajua inakuanga hapo sijui birth, marehemu alizaliwa mwaka huu huu.
He died due to.
He died due to. Sasa anafika hapo kwa kifo. What happened?
Ni yeye.
Anajipata ni yeye ameandikwa hapo.
Amejistaki, you have confessed.
Anajipata bana ameshtakiwa hapa, he died due to his wife.
Kenya, eh.
So hiyo logic inafaa ifichwe hadi hiyo siku.
And the deceased left a
Inafaa ifiche hadi usiku. Alisoma.
The deceased died due to
note.
Lakini mimi naona mbona waite mtu deceased na si ugonjwa ulimuua?
a heartbreak caused by me.
Deceased. Asi iko na CE.
Ah.
Iko na CE.
Mbona waseme deceased na si ugonjwa ulimuua?
Like sasa ukiandika hiyo kitu kwa
Sasa kama mimi nikigongwa na gari naitwa the deceased. Ama the accident.
like unaona
Ni C sio S ya disease.
Sawa sawa.
Bana soma bana.
Usome bro, ni nini unafanya campus?
Si tuko shule moja na wewe, ungesoma na vizuri ungeenda UoN.
Eh?
unaweza kuwa personal.
At least niko na akili kwa hii shule. We una.
Umegraduate. Ndio tu proof uko na hiyo akili.
Nita graduate mbele yako.
Kuangalia kwa
Wapi?
Hapa tuangalie kwa watu.
Wapi?
Mimi naona tufungue poto.
Sifungue poto, mimi hata sina marks huko.
Hapo sasa mnaanza kuwa personal.
Hauna hata marks.
Mimi sina hata marks huko.
Sasa wewe bora umesoma.
Hapo huwezi bishana na dem kupata hizi vitu.
Ah, wacheni
Huwezi.
Unaweza kuwa ulipata na njia nyingine.
kunigeuzia.
Usikie kitu inakuanga ukweli.
Unaweza kuwa ulipata na njia nyingine bana.
Wacha kunigeuzia.
Si kukugeuzia.
Hatukugeuzi, tunasema tu.
Tunasema tu. Unaweza kuwa ulipata na njia nyingine na mimi niling'ang'ana kustruggle na yangu.
Kwanza
Eh.
hata sisi kwenda huku mbele tunataka tukue na mamadam.
By the way, tulikuwa na gender balance.
Gender balance. Tukue na ma lecturer wakuwe wa
Hao malecturer wa mama pia watu favor.
Na si
mama bana.
Hapana.
wako, si wako.
Ni moja moja.
Bana hii kitu imefika mahali hadi siku hizi mademu wanajiona more. Yaani wanapewa more privileges kushinda hadi wanaume. Yaani wamekalia wanaume vibaya.
By the way, siku hizi wanaume wanaonewa hata wezi wakubwa saizi. Mademu.
Wanaonea tu wanaume.
Mademu wanakuosha juu number one society imegain trust like mademu wanakwanga watu pure.
Mbona mna complain?
Sasa hii hata wenye wanafanya crime mingi.
Mademu.
Mademu.
Mademu wana
Mademu wanafanya crime huku nje.
lakini
Juu
What a man can
unapata tu hadi
wanajua aje
do, a woman can
law
dem amevaa
do.
inawatetea.
hivi lakini ile za ikaanza kuosha.
Na unapata law inawatetea.
Hey.
Law inawatetea.
Sasa hiyo wako na wamepewa nguvu mingi.
Hey.
Mbona mna complain?
Zisi complain kwa realistic. Si hata
Na ni kuwa realistic.
Ah ah.
unaweza kubaliana na mimi.
Wewe hata usijifanye mjinga.
Mnaweza change. Enda zunguka hiyo muti iko, enda zunguka hiyo muti mara 7 ukuwe dem.
Hata wewe unaelewa tu.
Gani mti gani?
Mti gani?
Unaendelea
Sijui mti gani iko kwa msituni.
Wewe nayo tena umeanza kuwa hapa.
wewe unaanza hapa kwa traditionalist.
Wewe ulizaliwa mwaka gani wewe?
Wewe ulizaliwa mwaka gani?
Mwaka wangu wa kuzaliwa inawasumbuliana.
Ara
Umechoka akili bana.
Ah, wewe.
Mwaka ilikuwa yangu.
Nafikiria kasho show.
Unafikiriaje kama mtu mzee, mtu mzima?
Mwaka ilikuwa yangu ama yenu.
Sasa mti tena imetoka wapi?
Sasa ndio maana nasema wewe ni msichana mdogo unaweza kusema tuzunguke miti tutakuwa wasichana.
Umezoea miti sana, si ndio?
Sasa wewe
Mimi hata nimeshinda hiyo ni mti gani unazunguka.
Umezoea miti sana.
Nimezoea mti gani?
Umezoea miti.
Unaizunguka.
Ah, DK mimi sipendi vile unaniingilia by the way.
Unatutuma kwa mti aje?
Ah.
jitete, jitete, jitete.
Emba rimba eh. Emba rimba eh.
Jitete. Jitete.
Hey, I therefore appeal to all of you mnyamaze.
Ah, lakini before tuingie hivyo.
Stop whining, mwache kucomplain madem,
Hiyo mazishi.
Sawa.
Hiyo mazishi
madem.
Wacha tusikie mazishi ya MC anasema.
iko lini bana? Mimi kwanza nataka niende kuinamia.
Bana, mazishi ingetupata hapo, hizo maua ndio tungetumia kupatiana hii Valentine.
Bana, hizo unaenda tu. Ah, by the way si wanapeana maua hapo tu. Unajua wanaletanga maua zile za familia. Sisi tuchukua alafu tupeane kwa
Nyinyi ni familia.
Unajifanya familia.
si hapo. Obvious kuna marafiki.
Wewe
Unajua si hawajui marafiki wote.
Yaani mnataka kuibia hata maua ya the deceased. Ndio muone mfurahisha.
Anything for be.
mwenda zake. Eh? Maua ya mwenda zake.
Ashaenda zake. Ashaenda zake.
Anything for be.
Marehemu.
Ati ashaenda zake.
Hey,
Anything for be.
Si tena hizo maua.
amjali marehemu.
We hata ukiletewa utajua ni za marehemu. Hizo vitu utaletewa utajua ni za marehemu. Mimi najua wewe utaletewa vitu za matanga. Niko sure.
Hey, don't see me this.
Sasa sikia kizungu unaongea na unataka ununuliwe maua.
You can do that man.
Hivyo matanga yako we expect a lot.
Ah, mimi niite tu matangazo yenu nikule.
Tukuita aje na tutakuwa tumekufa.
Takuita je ndio.
Niite tu matangazo yenu nikule.
Kuna ujinga. Lakini mimi nikikufa hakuna kuchanga below thou.
By the way niliona huwezi tupea condition na mazishi yako basi.
3 nini 3. Ni nini?
Umbwa.
Mazishi ni yangu ama ni yenu?
Si tutakuacha ujizike.
Sasa
Si watu wa kwetu watanizika ni nini?
Nani hapo?
ujibebe.
Wewe utajibeba bana.
Watu wa kwetu watanizika.
Eh.
Lakini bana, usikie watoto wenye wanazaliwa sio wazafika 2030. Nini 30 30 00.
Nani Masai?
Eh bwana.
8 years.
Pesa 8.
Mbona unacheza na 80?
Unakaje ukijua tu ati uta
For real watoto wenye wanazaliwa wanasema nilikuwa naona hiyo sijui niona kwa Phoenix ama wapi. Wako na possibility ya kufika huko.
Eh, kwanza
30.
Sasa kuna watu sasa wako 90 years.
like sasa
So like atafika anaweza gonga 30
So mtoto mwenye anazaliwa saa hizi
kuna
30
anaweza gonga 30 100.
oh, kuna probability yani, kuna ka probability.
hata mimi naweza, kwani mtu hajaifikisha 130 years?
Nani ya?
Abraham hakufikisha 130.
Wewe ni ya
Eh, brother. Hii kichwa yako bora kwanza
Wewe lifestyle yako.
If you believe in God,
ishachoka.
uchikiki by the time unafikisha wakati utakuwa ushakuwa lollipop. Hii kitu itakulemea.
lollipop. Sawa.
Anakuwa anajua hivi.
Sawa.
Hii kitu itakulemea.
Anashikwa kama dunia.
Yaani ni mimi mnaita lollipop. Yaani ni mimi mnaita lollipop.
Unakuwa unagiwa hivi.
Rotating on its axis.
Amuogopi binadamu. Amuogopi kazi ya Mungu.
Hii ndio axis.
Hey.
Rotating on
Amuogopi kazi ya Mungu.
Na mapua Ndiki hapana.
lakini buda kwani ulikosea nini wewe?
Lakini kichwa chako bado si sawa, yake iko tu fiti.
Kote fit usijali bro.
Naweza kupea head.
Utaharibu motherboard.
Niko sawa. Atajaribu motherboard.
Nimenotice hii mwaka amnitakii. Nimenotice hii mwaka
Eh,
Ah, si ujitakie, mwaka ni ya kila mtu, si ujitakie.
amnitakii. Amnitakii mwaka.
Ai. Ati ni ule mwaka ya small girl with big winnings na God wake. Mlisema mnakuwa maboss lini?
Alafu nimeona hiyo sasa nimeona imelala hivi. Ati ni God.
Huyo big God tu ni kamubaba.
Nakufinya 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 dola. Ni kufinya comp. Alafu unapata comp yenyewe ni yeye amekaa hivi.
eh. Unajua kwanza
Amekufa kimende.
Huyo big God unajua tu ni kababa.
Ati missionary siku hizi inaitwa kukufa kimende.
Ai jamani.
Nisikia hivyo by the way, ati mission hivyo ndo missionary sasa inarifaiwa.
By the unajua mwanadamu ilikuja aje?
Eh?
Like ukidinya mazi akiwa ananyesha. Si ananyesha damu. So ukimdinya either ashike so
Cyprian. Cyprian.
Hey!
itakuwa ni mwanadamu.
Hey!
Wewe nayo hapana.
See?
Hey!
Shika bana hii theology zako.
Buda ulienda kanisa.
Hii theology zako hizi.
Lakini Cyprian ukosho unakuwa tu sawa.
Ati mwanadamu.
Maana anaweza kuwa ako jaba sasa, mnamconfirm.
Ati mwanadamu.
Like sasa
Eh?
Mtoto.
Damu na
Mbona
ni mwanadamu like
shenzi.
president wa Hungary?
Alafu kwani nyinyi hamwendi Taplenge?
gani?
Ah, taplenge.
Hamwendi Taplenge?
Nafika taplenge.
Hiyo ni nini?
Taplengeni.
Hamna fare?
Gani hiyo?
Si ni vitu ya Ruto.
Si Ruto alisema dola zinafinyiwa Taplenge, network inashikia tu huko.
Taplenge.
Ah, chana use.
Ruto ni fraud.
By the way,
Si useme tu unayo laptop.
Gani hiyo?
Sema una laptop tukuchangie.
hata mimi niko nayo.
La.
Sasa shida hiyo taplenge. Sasa hiyo vitu yenye inafanya ndo hata mimi sielewi bado.
Mimi hata Taplenge sijui iko wapi kwa map.
Lakini laptop uko nayo.
Hapo ndiko tumaini. Hiyo dola bado natafuta pia inafika.
4, iko hapo kwa namba 4.
Si ndio hiyo sasa nimefinya finya hapa bana.
Unafinya control shift 4 alafu na escape mara mingi.
Shida ya Ivan. Ya Ivan sasa ukivinya hivyo inaziba. Inaziba.
Sema hivyo na ndio ile laptop yako hapo imehang.
By the way, Ivan tukifanya mara nyingi inaweza kufa hapa
TV.
Sasa natumia TV kama kioo.
hajakudanganya.
Eh.
Lakini heri nyinyi mko na hiyo mnatumia kakio DK wa hostel.
Niki.
Unakwambia huyu msichana ananga story.
Niki was just chilling.
Msa ana bo.
Eh? Unakula akili za maji.
Msa ana bo.
Unakula akili.
Msa ana bo.
Ah, like sasa ati nyumba za huku zote zinaitwa hostel.
Hizo ni story gani? Hizo ni ngoja.
Nyumba za huku zote.
Si ni hostel.
Lakini hizi ni story gani?
Nyumba zote za huku ni hostel.
Msa ananga story. Ananga story tu kila mahali.
Sasa mtu hawezi kuambia ukweli.
Kazi tu ni kukutangaza.
Eh? Hapo nakuwa na crush huko.
Eh?
Mbona inamuuma?
Hapo kuna
Kama inamuuma si ni ukweli basi.
Lakini buda hapo hapo tu na yenyewe ndio.
Inauma wapi? Msa hajai kuwa na story hata ya maana.
Mbona iko sawa, usilie.
Anakuja hapa kusema
Usilie.
kichwa yake inakaa mkate.
Acha kuweka mood.
Diki amekaa chill.
Tumeona.
Diki
Sasa unalia, si ulie,
Nacheki.
amekaa.
shikilia basi.
Nacheki.
Lia yaishe.
Nasema aje?
Nacheki. Umeona president wa Hungary ameresign. Kitu
Mbona?
What?
yenye tunatamani sana ifanyike hii Kenya.
Eh, wala.
Lakini haiwezi fanyika. President wa Hungary ameresign juu amepardon. So unajua president anakuaga pia na rights fulani. Ukihukumiwa na koti anaweza kupardon Yaani akutolee hiyo kesi.
Yeah.
Sasa yeye amepardon msee fulani hivi alikuwa found guilty, alipatikana guilty kwa child abuse.
Yeah. Mm.
Sasa akakuwa sentenced to life.
Life. Mhm.
President akampardon. Sasa after ameshampardon, tarudi anafikiria anasema, kumbe nilifanya kitu mbaya.
Mm.
Kaamua aresign.
So ameresign hivyo.
Ameresign, ametoka tu kwa kiti hivyo juu alikataa huyu jamaa.
Hiyo inaitwa dying for a brother.
Ay.
Ah ah.
Mimi niko nashuku.
Ame regret decision yake.
Nashuku.
Zi like unaweza pata kuna hiyo sasa unaweza pata kuna connections fulani.
Uboy.
Like msee hizi kwa hiyo obviously ni kitu una advisiwa buda. Hii kitu unaenda kufanya before you make your rule.
Before I make your ruling, kuna wale ma minister.
Kuna watu
Lazima tu kuna venye huyu msee mwenye amepardon wanajuana bana.
So that's dying for a brother ama kuna story fulani tu behind it.
Ama anampenda.
Behind the scenes.
Ama anamdai.
Madamu nakudai.
Umedunga nini?
Azi, lakini sasa sikia,
Umemwita shoga yake na ndevu.
unapardon, ni madhe president wa Hungary.
Oh.
Ni madhe.
Ni madhe.
Ni madhe.
Ah, madhe wana
Ah.
Ni madhe.
Labda anadai huyo jamaa.
alafu aka
Akapardon huyu boys. Sasa nyinyi mnaona what?
there's something, niliwaambia there's something.
Something more than honey.
Something must kill a woman. Something must.
Something must kill a woman.
Yaani unakataa kazi, unaacha kazi juu ya kimwanaume.
Yes. Ndio sasa.
Unanikumbusha Suji kwa sasa.
Kazi ya president.
Mm.
Kazi ya president. Kitu yenye tunatamani Kenya ifanyike.
Soju kwanza alikuwa anafanyanga hiyo kitu fit.
Mm.
Juzi kuna siku zile picha za first lady zilikuwa za trend, anakaa amepigwa, amepokea
Mario.
Wakiuliza rada.
kibiti.
Wakiuliza rada.
Haya.
Jamani, alikaa mwenye alipokea, lakini
Mr. President, unaona mtu mwenye anaongea?
Ah, si ni memes ilitoa hapa.
naambia huyu jamaa hakuangi
Mimi
Kwanza sasa sisi ndio tulitoa mami.
serious.
by the mliona Mulamwah alipata mtoto bana.
Nimeona kitu leo ama
Huyu mtoto hafanani baba yake.
Mimi kwa sasa ni
ni eh?
Ati?
Hiyo kichwa haifanani ya baba yake. Hiyo kichwa haifanani ya baba yake.
Mshajua ni baba.
Yaani ushajua, ushafisha.
Nishashuku.
Hawajaonyesha hata sura ya mtoto, imagine amekuwa anaonyesha miguu.
Nimeona
ni miguu tu.
Wamekuwa wanaonyesha miguu peke yake Instagram.
kisogo. Nimeona kisogo.
We.
We sources zako na sources zangu hazifanani.
Walifanya face reveal.
Hawajafanya face reveal.
Hmm.
Hadi
Sources zako na sources zangu hazifanani.
Hmm.
Mpaka niliona kwanza wamemtengenezea bana nini
Unajua na daktari? Haujuani.
Sasa wewe unajua naye.
account ya FB. Ako na followers karibu
Wamemuundia kama.
Hata IG.
watu wamemtengenezea
Unashangaa mtoto ashaanza kupost.
Ako na account.
bana. Ashaanza
Tumiguu twake ashapost tumiguu twake.
Ati mami, daddy.
alafu kuna meme fulani niliona, alafu akatoto kanauliza which country is this?
Huku ni wapi
Nataka
Huko ni wapi?
nazaliwa kama niko na fame? Lakini by the way kuna kuzaliwa wengine sielewangi.
Eh?
Yaani tu mtu unazaliwa kwa pesa, alafu kuna sisi.
Ni mambo ya Mungu.
Eh?
Si. Tafadhali wewe ndio unaongea. Wewe ndio unaongea.
Sisi.
Si.
Like, ni aje mtu alienda akazaliwa huko akakuwa mtoto wa Obama.
Sasa mtu kama mtoto wa Elon Musk.
Unajua Wahindi wana believe aje?
Mtu achaguangi mahali anazaliwa.
We go back.
Wahindi wana believe ukikufa unazaliwa in form of another being.
Sasa unazaliwa kama tuseme kidogi.
For example, sasa ukidedi hiyo wana believe hiyo ni reincarnation ama ni
Una reincarnate. Eh. Reincarnate.
Inaitwa second being.
Rebirth, rebirth.
hiyo sasa, si rebirth.
Sasa unalikuwa rebirth.
Reincarnate bana.
Hiyo sasa hiyo ndio nisema. Hiyo. So unazaliwa alafu ukisha grow umekuwa mkubwa ukufe. Unazaliwa kama kang'ombe.
Kang'ombe. Ndio kale kang'ombe kalikuwa kanaitwa Ivan.
Maji sasa umezaliwa kama jogoo.
So tena ng'ombe ikikufa unazaliwa kama kainzi.
Na ukichinja hiyo ng'ombe.
So wana believe hivyo.
Mi kwanza ni naweza tamani tu nizaliwe kama kuku, jogoo.
Una get? Wana believe.
Maji sasa kubinyana.
Sasa wewe maisha yako ni ngwani.
Kuku. Jogoo.
Lakini Cyprian.
Mse nakwambia ako hapa
Like jogoo, jogoo.
Sawa, shida ni ataishia tu pale pale Disemba, kichwa
Kenya, hapa Kenya.
Yeah.
chini.
Hapa Kenya tukipanga tu watu wa macount, huyu anatokea top 15.
Ah, si bado
Yeah, una
Body count anatokea top 15. Huyu naye ni mnyama.
Eh?
sasa after that
Bazeng, eh? Bazeng mwenyewe. Acha kuruka story bro.
Ati after that.
Nini? No cutting.
Ati after that.
After what?
After that rewatch that hiyo
Reincarnation.
Reincarnation.
continue.
Reincarnation.
Rebirth.
Mimi nimemaliza. Sasa ndio unazaliwa in form of another being.
Oh.
Oh, ulikuwa kwa jogo.
Hivyo ndio wana believe. Unaona?
Eh, eh.
Na mimi naona kitu inaweza kuwa kwa nini? Na ni nini na bring about deja vu?
Ne?
Deja vu. Deja vu ni ile like una feel saizi, una feel kitu ina happen saizi, una feel hii kitu might happen before.
Ah, hizo mimi nakuwa na hizo mombo clubs.
Una get?
Hata mimi nishaifanya hiyo kitu.
Unakaa unafanya kitu alafu unaona hai, si kitu same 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 place same time, kitu might happen before.
Unajaribu kufikiria. Same same.
Ndio inaitwa deja vu.
So mimi na feel ama bedhe pia inaweza kuwa hivyo.
Eh,
Eh, reincarnating is real.
Hiyo kitu ulikuwa unaishi hivyo hiyo life.
hiyo kitu ishainihappenia. Like unasema hii kitu I have been to this
Ama kama sivyo ulikuwa umereincarnate kanzi
Bana,
place.
ukapita hapo ukaona.
inabidi una
Nimekuwa hii place.
Una feel tu bana, hapana, hii place nimewahi kuwa, hii kitu nimewahi fanya.
Ama ni kwa ndoa.
So mimi nafikiria kwani hiyo nini hiyo reincarnation inaweza kuwa ili happen?
Eh.
Eh?
Shida ya huyu jamaa inakuwaga.
Reincarnation inaweza kuwa ili happen.
Buda unaweza kuwa buda tuko hapo kumbe
Eh, inaweza happen. Ushai notice kuna watu wanazaliwanga kwa na character ya mtu mwenye ulikuwa unajua.
Sasa
Complete character.
so mimi
Hata kumaanisha sisi tulikuwanga zile enzi za kitambo.
so nashangaa.
Eh.
Unaweza pata tulikuwa huko naitwa aje?
hapo pata mimi ndo wa Yesu.
Jerusalem. Au unaweza pata hata sisi pia ni Yesu.
Unaweza pata wewe ndio ulikuwa Judas Iscariot, bro. By the way, wewe anaweza kuwa ndio Judas.
Ah, mimi nasema kama mimi naweza kuwa nilikuwa Joseph.
Sasa imagine hapa imagine sasa ndo Solomon.
Ah, mimi never. Nilikuwa na mabibi wengi.
Mabibi 100.
Ah, labda ndio ilikuwa Mary hivi.
Ah, wewe buda.
Ah.
Ai wewe.
Mimi kusema tu kweli mimi niko na tabia za Joseph wallahi.
Ah!
Joseph, mimi nakataanga hizi vitu. Wasichana wakiitiia mimi hukataa. Mimi hukataa.
Johnny handsome.
Si mimi ni handsome. You know.
Achana na you know you know.
By the way, nilikuwa naona mimi fulani anaingilia Joseph.
Ushamaliza.
Ati must be a king. Mbona alipewa koti ya makala?
Lakini bana, hamukuwatch hiyo story vizuri. Joseph alikuwa na demu. Alikuwa na demu walai, an Egyptian girl.
Hey!
Kwa Biblia imeandikwa.
Joseph married an Egyptian.
Kwani kwa Biblia?
Kwa Biblia imeandikwa.
Tafuteni kwa Biblia.
Eh.
Hamukuwatchingi hiyo kitu ilikuwanga KTN.
KTN.
The Bible.
Not the Bible.
Wala
Ilikuwa inaitwanga
Joseph,
wameandikwa hiyo ni script.
Joseph. Ni script but unajua wanatumia the real real Bible zile za kitambo. All the omitted details zinakuwa put hapo. Wao wanatumia zile vitu za kitambo ka script. That's why unaweza ona kitu kingine wame exaggerate but it's the real thing that was written.
So
unaweza search did Joseph have a wife?
Eh, an Egyptian one.
Ah, shida ya Google.
Wakazaa watoto wawili.
wewe unacheza na Google, Google
Wewe unacheza na
Manase walizaa watoto wawili Manase na Alphas.
ikosangi jibu. Google imeikosa jibu.
Check.
mimi kwanza nilienda ku Google
Kwanza bibi yake sio anaitwa Amelia.
Saa mtoto wa pasta.
I'm not sure of the name. If it's not Amelia.
We, Google imeikosa jibu.
mimi nishai
Sasa mimi hata nimeuliza Google is Ivan Kidake dead. Ati yes, died sijui ni mwaka gani. Nikakufa mimi na niko alive. Na mimi ndo naisearch.
Mimi kwanza niliwahi search zero is one minute is equals to 60 seconds.
Hey. Ah.
Ah, Google inakuwa
Ati Simon Kidake dead.
Yes.
Kidogo unashangaa nakwambia yes.
Eh.
Ni
Acha even attended the burial.
Eh.
Kwanza wanaanza kuonyesha picha zako.
Labda sasa wanajaribu kusema ule wa kitambo. Sasa wewe ni reincarnation, wewe ni reincarnation wake. But sasa kimungu
hapana.
Hata kama
mungu mkitoa jina moja.
hata kama
Hii ni maajabu. Google ikosi jibu. Hata wewe ndio ipe kitu yenye nakaa yenye si jibu. Waambie aje. Sasa waambie aje. There's a table has six legs.
Ah, si kuna table ziko na miguu extra apart from four.
Kumbe example ifai hapo.
Ah, brains bro, akili
Kuna table iko na miguu ngapi?
Ah, design ni mingi.
tables ni mingi.
design.
Design ni mingi.
Design tumekuja na kitanka.
Bueno,
Ah.
Mm.
Tumeona nani? Esther Passaris. Unajua Esther Passaris?
Nimesikia jina. Nani?
Unasikia hiyo jina? Alikuwaga women rep wa Nairobi.
Women rep wa Nairobi.
Mm.
Ama ni yeye ndio sahi?
Mwindi mwindi hivi but
Mm.
huyu mwenye amesema juzi
Nimemjua.
Si yeye ndio?
ati is waban school
Alikuwa Jubilee. Eh,
Yeye
ama vile
uniform.
ndio wa sahi.
nimemjua. Alikuwa Jubilee.
ai sijui kama bado ndo wasa.
Ehe, amedu.
Anasema anataka alete nini?
Waban school uniforms.
Ati?
Alete motion wa ban school uniform.
Sasa tutakuwa naenda kama campus.
Wanafunzi wote.
Na sio campus na ban kuvaa vibaya.
Wanafunzi wote wavae venye wanataka.
Like vile unataka.
Vaa venye unakuja kutoka nyumbani ukitaka uvae hata kama
Eh,
Zi, but mimi naona uniform isitolewe.
Sasa tunaenda kuishi form ya America.
Uniform inaleta equality. Umaika unaona mtu anapiga J4 bana unajiuliza shida yao ni nini?
like equality. Eh, msee amekuja na kiatu ya 20K
Eh,
Eh, unajishangaa unajihoji.
class.
asi unaiba tu.
Unajiita mkutano.
unaiba wapi?
Unaenda PE akitoa mnaiba.
Zi, si utaona kesho tena kushika.
Wavae tu uniforms bana, wakuja wang'ang'ane na maisha huku campus.
Wallahi mimi naona uniform inaleta equality. Uniform iko poa.
Uniform inakwanga fit.
Inashusha kiburi wa maskini anaonekana ni mtu, wa tajiri anaonekana ni mtu. Mimi naona uniform
Anasema uniform ni expensive.
Azi expensive gani?
expensive. Anasema hivyo, hiyo ndio reason ya kuban.
Expensive gani?
Wa yeye kuleta motion.
Hiyo ndio reason ya yeye kubuy.
Lakini unajua hata hii kitu ya uniform imeanza kuingia kwa ni biashara saa hii.
Ay.
Wa walai.
Saa hii ni biashara nyingine mingi.
Walai.
Angalia venye watoto wana join nini?
Wale
Kwanza unaona
CBC.
Wana join hadi
unapata uniform sijui ni
uniform 15,000
mashule.
maelfu ngapi?
bana.
50 Kenya uniform.
Uniform.
Uniform, unaona uniform ya Kamusinga Boys. Juu hadi chini. Remove shoes.
Viatu unajipanga.
Dadangu alikuwa ananunua hadi viatu.
Hiyo yote 15K.
Eh,
15K.
Na ni shati tu yenye unaweza ndo kununua shati ya 200, ununue na baji ya chuani.
15 si iko sawa. Kwani sisi tulipa ngapi? Sasa sisi tulikuwa tunalipa huko ma 20.
Ununue na baji ya chuani.
Hapana bana, sisi tumenunua uniform, mimi nimenunua uniform Victoria School 9500.
yangu ilikuwa 6600.
Hey!
Kwani mlikuwa mnavaa nini?
Enda hadi useme example.
Trouser
Sisi tulikuwa
Na unajua
mbili, trouser
tunapewa hadi coat.
sisi plus nini inaitwaje hoodie, si hatukuanga na hiyo koti.
mbili.
Sisi tulikuwa tunapewa mpaka hizo. Sisi tulikuwa tunapewa hiyo coat fulani kama mtu wa nduthi. Ukimaliza unapewa matoja, unapewa mpaka socks.
Eh, huyo anatoa wapi nguo ya kulala hivi?
Ya kina dada yangu, hiyo Butere Girls wanalipa hadi mpaka viatu.
Nani?
Ah, sasa si viatu ulikuwa na buy.
Juu wao wanavaa viatu ya brown.
Eh.
So wao wanalipia hadi viatu. Uniform ina nini? Eh, hiyo ni kumoto.
Eh, ni kumoto manze.
Hebu nione.
Eh,
Nani huyo?
Focus.
focus.
Eh, well, let's focus.
Oa.
Nani huyo?
Umemjua?
Eh, eh.
Mimi mbona mimi simjui.
Wewe utamjua aje?
So, uniforms bana, eh.
Eh?
Eh, uniform nayo siko lakini uniform nayo hawa watu wameexaggerate. Lakini unaweza pata labda ni ya economy.
Like sasa inastahili tukue na nini?
Pia
Economy pia.
Ah, by the way, economy pia inaanza sasa.
economy na inaruhusu. Pia economy inachangia uniform ipande bei. But
Eh, alafu.
Sasa hii unaona sasa hiyo wanasema fees.
kuna uniform zingine mimi naona ni unnecessary. Mimi kama nilikuwa na games kit na hata sikuwa na kaina inanisaidia.
Mimi nilikuwa
Juu number one mimi
Bana
na hizo
si by the way, kama wewe umeenda
unafaa kununua kitu inakusaidia.
Like
tu kufocus na masomo tu, wewe ununue tu uniform ya kutosha.
all work, I'm a teacher, I'm the only you are a teacher hapa.
ati pajama ya kulala.
All work.
Pajama ni ya nini?
Pajama ni ya nini?
Una decorate usingizi.
Mko serious bana na usingizi mpaka unainulia pajama.
Hiyo kitu
Mpaka unanunulia jezi.
Eh?
hizi vitu za kwa haikai kitu imefanya hadi nasikia gava inasema wanaanza kulipa fees na eCitizen.
Ah, hiyo ishatolewa.
Nasikia. Lakini ijakubaliwa
Wamesema
Haijakubali.
hiyo notion.
Ruto na Kiburi amesema hiyo lazima itafanyika to avoid corruption.
Ishakubaliwa hata before nini. Ya nataka pesa.
Like sasa hiyo ni kukuwa accounted.
Hiyo ni notion,
Like sasa wanataka kila every penny ikuwe accounted for.
Eh.
Unajua government.
but as much as kuna uzuri yake, obvious kuna kanini hapo tena.
Lakini mimi na watoto ni tuhame tu.
Tuame.
Twende wapi?
Sasa tutaachia nani Kenya? Wewe utaenda wapi? Eh?
Twende tu hapa Uganda hapa tuchini.
Eh,
Ah, hapana.
lakini
Tuende Tanzania hata tuimbe bongo.
Eh, by the way, usikii maisha imekuwa but Kenya tu ni tamu.
Kiswahili yako yenyewe hata
Usikii, wacha nikushow, ni wewe peke yako una pesa.
eh?
As much as unga inafika sijui bei ya kiasi gani. Watu bado wananunua.
Watu wanakula ugali.
But like people are still eating.
Watu sahii watu wanasema maisha ni ngumu. Enda pale kwa joint, watu wanachoma nyama hatari. So ndio hata mimi nilikuwa nasema aje, ukisema hakuna ganji,
Like
Ah, ni wewe una, ni
ni wewe una ganji.
Niku nini tu
wewe una.
like kujiongelelea.
kuingilia uingiane na system tu.
Eh, unaingia tu na system usikii.
Eh,
Unajiongelelea tu sina pesa.
But maisha ya kitambo bado, hata maisha ilikuwa kitambo, gari zilikuwa cheap, shamba zilikuwa cheap, wazazi wetu bado hawakununua. Si ndivyo?
Uliona?
Ama si ndivyo?
Unasikia mzazi anakuambia ati gari ilikuwa 50,000.
Mzazi bado anasema ana pesa, hata sasa anasema ana pesa. So una guess yani hii kitu ni system tu. Juu hata ikirudishwa hiyo cheap bado unapata tu hutaifika bei.
Eh, nini?
nunua.
Una get? But yenyewe sasa ile economy ya sasa pia imefika bana.
Bye.
Sasa ukishika dhao buda unanunua sukari kilo 3 imeisha.
But mimi niliona jamaa fulani anasema aje.
Sukari kilo 3 na wewe ni comrade.
Kuna jamaa alikuwa anasema aje.
Eh, kilo 3.
Kuna jamaa alikuwa anasema aje. Nilikuwa naona nini fulani, post fulani, jamaa anasema heri hata mafuta ipandishwe bei ifike so 5. Ikenge mtu anakaa akijua nikiamka nalala nikiamka mafuta so 5 na itaitoka hapo.
Ni so 3.
Eh.
Than mtu analala leo mafuta ilikuwa 270, ako na 270 kwa M-Pesa.
Kesho ni 300.
Akifika bana kwa petrol station mafuta ifika 280 tena ama so 3.
300.
So inabidi tena aanze kutafuta na pesa plan B. Unaget?
Eh.
Heri ulalenge ukijua mafuta so 5. So unakuwa ukijipanga, unapanga budget yako.
Like kama itashuka tu itashuka.
So unajua sasa shida ni haiko stable, ina
Eh,
Shida ni hii, inaitwa economics.
fluctuate. Leo iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa.
Inaitwa economics. The economy can never be stable to a point at one price to be maintained for a whole thing.
business.
Haiwezi happen. And it can't happen especially kwa fuel. Because fuel runs everything, literally.
Ndio.
Everything. Hadi kenye unaona ihusiani na mafuta inahusiana, ilifika aje kwenye huko.
Because juzi tu mafuta mpaka imekuwa bibi siku hizi.
Unaona? So fuel itawahi kuwa stable. Hata ukicheck tu back, hakuna ile siku fuel itawahi kuwa stable.
Na ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe.
Eh.
Achana na tip top.
TikTok.
Achana na hizo vitu zako za kunyonga bro.
Hadi zimepanda bei.
Eh.
Unaona? Hadi nyinyi wenyewe mnaona zimepanda.
Zimepanda. Eh.
Siku hizi bana
Hakuna siku kitu kama hiyo itabaki at a constant place. It can never. Hata ikibaki haiwezi maliza 2 weeks in the same price. Is either ishoot na 2 bob ama iteremke na 1 bob. Lazima tu kukuwe na tashwishi.
Hata ilikuwanga 50 mpaka 100.
So reason iko hapo.
That is a bread. I'm talking about fuel.
50 ama 27 unarudishiwa bread.
Mimi hadi nikizaliwa niliambiwa mkate ilikuwa 24 bob.
Eh.
Eh, kwani uliongea ukizaliwa?
Na bado hamkuwa mnakula.
Huh?
Ukizaliwa uliongea?
Lakini na
Si niliambiwa yani like nime grow up nikaambiwa na mzazi.
Ulisikia?
Hey bro.
Ungesema umegrow up. Sasa unasema ulizaliwa ukaambiwa.
Sasa toka mbio.
Eh.
I meant like nikikuwa hivi mkubwa.
Unaweza ukiambiwa economy venye iko, ujue mkate ni 24 bob.
Sasa Kwa upate mkate
Surely.
I was babe.
24 bob.
For real. So penaelekea ba mkate itakuwa so.
Na Ruto tena nimeona ameenda kukopa.
Imagine.
Sijui ni kukopa.
Oh, ndio bridge.
Uliona walienda ni Japan.
Bridge ama railway.
Hiyo longest bridge, longest bridge.
Bado railway inatengenezwa.
Walienda Japan.
Railway inabeba nani? Usikie mimi hata tangu SGR pande ba mimi sijai hata inaenda kufanya nini huko?
Kutoka sijui kutoka Nakuru mpaka Malaba 500 trillion.
500 trillion. Na hii ya bridge peke yake kwa sijui tu ngapi?
250.
Billion.
Wewe unasema nini? Renovation yenyewe ya State House ilikuwa karibu 1 billion. Hiyo unajua ni nyumba like umenunua mpaka land, umetengeneza nyumba, mansion.
1 billion.
Lakini hata mimi nakubaliana na hiyo kitu ya kurenovate
1 1 1 billion.
Mkanunua gari, kanunua G-Wagon ndani.
State House.
Hey,
Nakubaliana na hiyo kitu ya kurenovate State House.
Wana renovate 1 billion buda.
1 billion.
Iko sawa.
1 billion unajua ni pesa
1 billion.
Iko sawa.
ngapi?
Billion unajua ni pesa
Wewe
Ai bro.
ngapi?
unajua State House iko ni kubwa aje?
Ni kubwa tukatai
Ah, hata kama
Lakini bilioni
status ni
1 billion.
Inafaa kuwa na modern amenities pia.
ah,
Unajua
1 1 billion.
Oh.
hiyo kitu kutoka iundwe haijai renovatiwa kutoka anze huko 1963 ama 1964 mpaka saa hii.
Si ni msee mmoja.
Kwani rangi ni same? Acha ujinga.
Kurenovatiwa yani
What's the meaning of renovation? Hata kusaini kuja nyumba ni pake a new painting, that's renovation.
Hiyo ni renovation. 1 billion buda unajua.
Hiyo ni renovation. Wewe unajua kwa serikali wakishasema wanataka kupaka hii nyumba rangi, unajua itakuwa milioni ngapi?
We
Hivi tu.
unasema nini?
Hii nyumba mzima mimi naona tunaweza ipakia rangi 30K.
SGR yote imetoka Nairobi ikapita Kisumu
Kama ni gava inapaka hii room
Mm.
na haijafika hiyo 1 billion, sijui ni 570 what billion.
utaipaka na 30K. Reality.
Mm.
Haijafika, ilikuwa billion ama million.
milioni.
Simrelax, wanataka wabadilishe hii Kenya ifananeko na China.
Billion
Sasa
gani?
At least mkuwe na inaitwaje
China.
China gani?
hizo ma railways za electric.
Mimi nasema ni sawa, ni sawa. Hiyo sita imerenovatiwa. Wallahi nataka tuone picha. Vile imekaa. Si ama si ndio?
Ni kaa ile time yenye watu walienda kukimbia.
Ama ikikaa the same,
Last year watu wakienda kukimbia walipewa majezi zingine hapo fake za Kenya bana.
Mm.
Huyu dem mwenye alishindanga 300 nini, huyu mwenye amepewa global recognition na Ruto yote ni ya ajabu.
Yule mwenye alipewa mita na nyumba.
Faith.
Faith huyo. Alipewanga mita na nyumba huyo.
Mm.
Bana amekimbia na jezi fake uwanja hadi unaona TV walai na penetrate inaonekana hadi nini.
How will they know? How will they know? How will they know?
Fake mtu wangu.
Ni wewe ndio unajua tu, si watu wengine watajua.
Ai.
Mm.
Imagine hadi hizo countries zingine niko sure zili notice. Like unamwangalia hivi ndio number 1, alafu hii country iko kando yake hata sijui ilikuwa country gani. Mtu amevaa jezi ya maana na amekuwa number last.
Nini nafanya hiyo jezi kuwe fake not real?
Nini inafanya ikuwe fake?
Kwani hamjui jezi fake na origin? Si mnanunuanga majezi hapa. Kuna jezi original na kuna jezi fake. Si kuna ile fake yenye ya 420 hizo yenye mnavaanga. Alafu sasa kuna original ya 3500.
Nani? Nani?
Lakini lazima ukuwe a businessman.
Alafu sasa kuna original ya 3500.
Lazima ukuwe business.
Sasa lakini it's a state thing, a Kenyan thing. Only sijui they were 20 nini?
Ni nani alishikwa kwa hiyo scandal ya kununua majezi fake za Nike?
20 people. Si ni hao kina nani wanaitwa aje?
Uliona hiyo scandal? Hiyo scandal ilikuwa pengine.
Taki majina.
Na
Wananunua ilikuwa majezi bonoko bonoko. Wamegonga hapo bana
yo
Kenya.
Kiswahili.
G-Thrift uko fiti.
Mm.
Nataka majis karibu hapo.
G3.
Like ile kitu walifanya ni hizo Kenya, hizo jezi zilikuwa manufactured tu hapa hivi Kenya, hazikuwa imported.
Basi ndio wamepromote nini economy ya Kenya.
Economy ya Kenya.
Unajua nilikuwa naona bana wanasema mpaka toothpick tuna import.
But unaona bili yao. Bili yao. Susikie, unaona bili yao. Bili yao inaonyesha hizo jezi ziko imported.
Sasa bill sasa na shida.
Oh.
Unaniget?
Lazima ukuwe mjanja.
Hizo jezi zinaonekana ziko na do, zimekuja na pesa nyingi. Pesa nyingi na gava washughulikie hizo story, hizo jezi, but wana hype, wananunua vitu zao fake fake.
Mm.
Hiking, inaitwa hiking.
Mm.
Sasa ni watu wa
Pesa, watu wanapenda pesa.
Kuhike kama kuhack.
Hiking.
hack buda ni ya ICT.
Hiking. Hiking si ile ya wapenzi wakitembea.
Hike, bado kuna hiking ya ku hike.
Ikwangi wapenzi peke yake ndo wanatembea, hata tuwe unaweza enda.
Hike prices. Watu wamefall in love wanakuwa na akili ndogo.
Usijali Diki, utapata wako.
Sadiki anajifanya hapo hivi.
Sasa Diki
Yes.
Mm.
unajifanya na yeye ndo anakuanga na post hizi photos, hizi photos.
Na Kalusi.
Kalusi ni kangu mzee.
Kalusi was just chilling, eh?
Kalusi ni Arvi Soda.
Kalusi wa DK.
By the
Sasa Eric Kalusi kuliko wasichana wana cheat.
By the way, niliona anaipeleka mbio.
Mm.
Huh? Uliona yode? Anaipeleka.
Eric Kalusi kuliko mademo ana cheat. Unajua mademo ana cheatingi ufala.
kwanza
So umesema aje Kalusi ni loyal?
Amesema heri Kalusi kwa sababu Kalusi yeye mwenyewe ana maintain diameter.
Tunaweka kwa
Ati unaweza na diameter.
unaona like check
Unaweza na diameter. Unajiadjustia penye unadai.
penye nataka.
kwanza history ya cheating hii.
Mm.
Kwanza ukiona demu amekucheat hivi, buda toka hapo.
Mm.
Run.
By the way, so hiyo notion inakuanga
Run.
nani anafaa cheat? Okay.
Like si lazima ucheat.
Notion inasema boy akicheat ikai mbaya.
Si eh like si big deal.
Compare na dem akicheat.
Haya.
Si hivyo ndio inasemekananga?
Kucheat ni kucheat, hakuna ubaya na uzuri. Lakini dem akikucheat wewe boy, wewe go.
Ah, like si ndio unasema run, just go.
Ndio maana mimi nasema kitu inauma wanaume ni dem unaweza kuwa umeinvest. Unapiga tu mazee hesabu mazee. Yaani hii vitu yangu yote umeenda mazee ku.
But unajua dem before amue kucheat, huwezi kuwa una makosa.
Hey, nikuvalishe. Lakini dem anaweza choka na wewe.
Lazima uko na makosa.
Kuna dem anakuambia tu I'm just tired with this relationship. Unachoka aje?
Lamba glucose tuendelee.
Unachoka aje? See, I'm still the same person.
Kunywa maji, kunywa maji tuendelee.
Tutatumia yangu.
I'm still the same
Tutatumia yangu.
Tumia kiasi.
person. I'm tired with this relationship. So wewe ndio unanunulia manguo.
Eh?
Eh? Sasa anachoka aje leo unamfanyia kila kitu?
I don't have feelings anymore.
Ah ah. Ah ah.
Tutatumia zangu.
I don't have feelings anymore.
Tutatumia zangu.
Aje sasa? See, I'm still the same person.
Ah ah. Lakini hakuna dem ana cheatingi bila reason. Bila reason.
Lakini kuna stupid reasons.
Kama nyinyi mnakuwa na stupid reasons.
Sasa dem akwambie tu
Ati boy ako na tattoo. Kama mimi niliachwa juu ati boy ako na tattoo bana, mimi si dem yangu nilikuwa na dem.
Aweza uliachwa na nani? Already ukuangi na dem gani?
Alikuwa mrembo. Nilikuwa na dem mwingine hivi mrembo.
Akakuacha akaenda mtu watatu.
Bana, tujua ako na tattoo hapo kwa kifua.
Lakini hata dem naye alivumilia kitu.
Alikuwa ananiambia vile ananipenda.
Oh, despite the condition of the head.
And then despite the what?
Man, alinipenda vile ni.
Ah, wewe hapo hata by the way dem by the way alikufanyia
The damage.
Huyo alifanyia favor by the
favor.
Hizo masiku buda, eh.
way.
Eh, anakuwa
Sawa. Sasa singewaambia nilikuwa na dem. Ningejiwekea tu dem yangu.
So by the way, so hapo mmesema aje?
Mi nasema dem hawezi cheat without nini?
Permission.
Without permission, without makosa.
Hata boy. Kwani boy by the way unaweza kuwa tuko perfect.
Unaona?
Boy,
Perfect wapi? There's no one who is perfect.
Tunatembea tuna wewe ase ase. Okay, like not that perfect to that perfection. But nasema unapata tu demu na makosa. Boy akicheat unapata demu na boy anacheat tu stupid stupid tu. Unapata mazee ameona tu ile demu amebeba tu vizuri. Anasema tu aje.
hii mali lazima nigonge.
Hii mali nataka nigonge. No strings attached. Mimi nataka tu nigonge hii mali tutokane.
But najua na date, najua niko na bibi, najua niko na bibi.
Jifunza kutosheka. Kutosheka is the key.
Shida right.
Eh? Kutosheka is the key.
Shida right.
Sasa unaona, unajua ndio maana unaona aje.
Sasa
Mademu ingekuwa kaa sisi, mimba zingekuwa zinatembea huko nje zingekuwa mimba moja.
mnafaa hata mko mnatushukuru.
So unapata maboy tuko hivyo. So imagine saa hizi tunatembea na wewe, naweza ona manzi ameweza, nimwangalie hivi, ni mbao. Nisonge mbele, hizi shuke. Nione mwingine, ni mbao. Hivyo. So ndio maana so unaona inakuanga hivyo, inakuanga tu. So inakuanga hivyo.
Attention, a tease alert, a tease alert.
But as for dem hata sasa anza kuwa hataki form. But the moment unaguza dem, dem anacontrol na physical touches, touches, touches.
Appearance. Kwanza ukimshika tu hivi na noti ya chwani.
Boy ni ya
Yetu ni appearance.
Ukimshika tu hivi na noti ya chwani.
Onde Mkikuyu.
Ah, ya, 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 ya.
Dem Kikuyu bro.
So unaona dem, sahii dem ukuja mshike majeki, mdare dare, ndo dem atadai form.
Anaanza kuwa na goosebumps.
But boy bana unione tu jeki tu, hata sijaiona, nimeona tu cleavage mtara,
Eh.
Umeimagine.
nisha imagine nimeshamba. So unapata boy anasema tu mazee aje, hivi vitu inakaa fiti, mazee mimi nasikia kugonga.
Hajavaa sura. Eh. Eh.
Unapata? Sasa jinikale kama mstari katikati ya manyonyo.
Hiyo kwanza uko deadly.
Mngeachana tu na DK.
Ama unaona mkonyo onyo. Unaangalia tu kwa crop top. Unasema god damn it.
Oh my God.
God damn it. Unaona?
Lakini mko na ujinga.
Wow.
Anyway,
So hiyo ndio inapata reason maboy shit unaget.
Like boys don't cheat for those hizo ma big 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 issues.
But sasa upoti boy aendi huko juu anapenda udem. Yeye anadai tu kumgonga ama unapata wanachochana na mbogi.
lakini sasa
Ndio dem na mtu.
Gonga hiyo mali, gonga hiyo mali.
Ndio dem na atigonga mali kutambua. So unapata boy anaenda kugonga hiyo mali ile ya kuprove mbogi like ai.
Ganga.
But sasa si big deal.
Dunia mwisho. Basi sasa dem kwanza the moment ni kitu amekuwa kipanga.
Lakini dem, hey dem like anajua tu.
Ama
anapanga bro. Alafu unajua dem akikucheat inaweza kuwa hata ni a way out. Labda amechoka but hajui kukuambia. Sasa anaamua kucheat, aache ufind out na left.
Ndio tunasema dem akicheat ni hivyo like ataki for
Unaona? Ama hayuko sure na wewe, kuna venye very fast mapema.
Na yeye ana move on haraka.
Tuko na backup. Mr. Deputy is always there. Be aware. Ukisleep hivi kidogo Mr. Deputy ana take off.
wale wa kupigwa magre lakini wanachatisha chatisha.
Wale wanakuanga hey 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 hey.
Ule mwenye per day lazima ambiwe how are you? Uko fiti?
Burnings pia kwa inbox.
Siku mzima anaambiwa tu.
Naongelelea DK hapa.
Burnings pia kwa inbox.
So DK
Hey hey hey.
Nikishikilia roho.
Keep up, keep up.
Hizo hey unatuma hizo hey
Hizo ma hey hey, keep it down.
usiache.
Nimekuwa burnings pia kwa my inbox huku ndani ni ma hey
usiache bro.
Hey, hey,
hey.
Eh?
hey, hey, hey.
So they want us to feel stupid.
Buda, kumbe utapandisha cheo hivi coming soon.
Utapandishwa tu cheo bana.
So hao ndio wanakuwa shoulder to lean on.
Sijali, nitapandishwa cheo.
Eh,
Eh, hao ndo wanamsaidia kuomboleza hiyo time.
Eh? Mi by the way, mi hadi manzi yangu hawezi niambia ati ako na best. A male bestie is a patient hyena.
Shida sasa huyo ako senior, ako senior.
For real. A male bestie is a patient hyena. Huyo anasema tu wewe ngoja tu siku yako ifike.
Eh?
Unalianga tu hapo kwa shoulder tu ameanza kukushika tu aje. Ati stop, mazee, can't do this. I have a boy.
Bestie, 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 bestie.
Alafu unamwambia, alafu sasa unamconsole unamwambia aje. Mazee, that guy doesn't love you.
Doesn't deserve you.
Doesn't deserve you.
Eh, lakini mmefanya.
You are a nice lady.
I deserve.
Unaona pia wewe ulikuwa shoulder to lean on.
Sikuwahi kuwa shoulder. Nani?
Mbona unajua hizo mistari zote zenye wanasemanga?
Ni nani? Uonangi movie exposure tu, ni exposure.
Ati achana na movie.
Huyu mtu
Exposure.
Achana na movie.
amezoea kuona hii kipindi inaitwa aje? Hii kipindi sita IDI.
Shamu.
Hii kipindi ya Citizen hii yenye kila mtu anaona.
Hii Zora.
Zuri.
Si.
Kama mjusi
Zara.
Inaitwa aje?
mnyamaze, simwachie Citizen mambo yao.
Inaitwa aje hiyo kipindi mnaona?
Zara.
Tuambie vitu
Haya, niambie
Beki,
unaonanga.
mimi sijui.
Beki.
Iko na Z na R.
Si Beki.
Amezoea kuona hizo vitu hapa ndo anatupigia nduru hapa.
You know, eh?
Wewe ni mtu wa beki, tulia.
Ona movie, mamovie za kizungu za mapenzi.
Haelewi kizungu.
Kizungu ni iko na subtitles. Na bado zinampitanga.
They can't, girls can't listen, ndio maana wanaonanga na subtitle.
Eh?
They can't listen.
Na bado zinampitanga. Wanaongea haraka zinadisappear mapema.
Wewe huko.
Eh.
Yaani siku hizi mmefungua kishaki.
But sasa
So man, tunaenda.
Siku mbili tu mstari ya sister unajidate.
Eh. Ianze kutapaka.
Siku mbili tu.
Sister unajide.
Eh, mi kwanza
Kidogo kidogo uone eh. Na acha nikupee siri. Wewe viewer ukiwa hapo.
Wenzetu.
Hiyo siku ukipostiwa uonyeshe wenye wameview.
Waonyeshe.
Wakuonyeshe.
Usijipate unajiona peke yako.
Unajiona peke yako.
My girls mbaiwe maua. Roses.
Ah.
Eh.
Hiyo ni vitu ya kuharibu pesa.
Hapa hivi ni nini?
Maua, maua.
Waribu pesa vitu gani?
Yaani success card.
Ah.
Imagine inakuimbia.
Success card inatusaidia aje?
Imagine inakuimbia.
Ah, mimi hata sitaki uniimbie.
Success card inakuimbia.
Wawatuletee hizo bouquet of flowers, we deserve them.
You
Sawa.
At least tupate hii mwaka.
deserve.
Pia
You deserve.
We deserve them.
kunafaa kuwa na sura zinaitisha maua. Asanteni kwa kuona. Thank you for viewing this episode. Next episode zinakuja.
Unaongea na uko single bro.
Next episode zinakuja.
Hiyo ni shoulder to lean on.
Hiyo ni a shoulder to lean on.
Subscribe.
Mr.
Thank you for your time.
Hey. Hey man.
Thank you for your time.
Hey.
Comment, subscribe na bado bana share hiyo kitu bana. Share
Shout out to all our subscribers, man.
Ah, tupatane tena.
Waambie kitu. Patane tena. Ah, mimi nilikuwa nasema aje mazee, ndawakumbusha hii mpaka tufike episode 10 ndo nawaambia aje, tell a friend to tell a friend mazee.
10.
bana, mtu push.
Support hapo hivyo, ka like kako mazee kana tumotivate, ka subscription pale ina tumotivate mazee. Let's keep this going mazee, tufikisheni mazee road to 500 subscribers. Tunashukuru mazee, by the end of February tukifika hapo, tutakuwa tumefurahia mazee. More content is coming.
Shukran.
Shukran mazee.
Bye.
Take of the week.
Kidogo tunaona wanaume wanakamatana ngumi. Tong tong tong, nini mbaya, nini mbaya? Ati mambo ya pikipiki sijui nini, mwingine anakuamia kwa hii kona, mwingine anaambia wewe ukwenda shule, mwingine akaambia stupid stupid, mwingine akaambia wewe ndio unaita stupid, kidogo ngumi ndio hiyo tong. Sasa unajua watu kama sisi hatuwezi ingilia hiyo maneno katikati. Ukitaka ingilia sasa, unajua hii mwili yetu ni nyepesi na hao watu yani chest imekaa namna hii, kifua tena imekuwa kubwa kidogo, mwingine amepiga ngumi tang.